Yo, mambo vipi? JahSon kama kawaida. Yani at this age and time bado kuna wasee wanaenda sleepover kwa keja za mademu wao. Come on. Jamaa, kwani tuna fail mahali gani? Tuna fail wapi? Eh? Keja ambayo wewe hata hauilipii rent. Hujui keja inalipiwa vipi rent, wewe unaenda tu. A full grown up man unaenda kwa keja ya demu wako ambaye hujui hiyo keja inalipiwa vipi rent, unaenda unalala tu hapo. Ukifanya kitu kama hiyo, ujue vitu vitatu vitatokea. Shaona? Kuna uende upate evidence kuonyesha kuna mtu alikuwa hapo ndani katika hiyo keja ya demu wako, upate kitu ambayo inaonyesha kuko na jamaa huwa anakuja hapo, ama uende ukapate huyo jamaa kwa keja. Shaona? Hiyo ni two. Three, unaweza enda hautapata jamaa kwa keja, lakini baada ya muda unasikia kwa mlango mtu anagonga, unaona huyo demu wako amepanic. Ukimuuliza ni nini, anakwambia boyfriend yangu ama husband yangu amekuja. Bana, kama kuna kitu ambayo tunatakana kuavoid bana, usiwahi enda kejani kwa demu wako, kwani kama wewe mwanaume hauwezi ukajiorganize ukatafuta hata kama ni lodging, hmm? Vitu vingine bana huwa ni vya kuavoid, lakini kuna watu huwa wana fail bana. Kuna story ya huyu demu hapo, kuna hiyo story ya huyu demu ambayo imetrend sana katika internet over the weekend, ambapo inasemekana jamaa wake alienda kwa room yake ama kejani kwake. Kufika hapo ndani akaenda akapatana na used condom kwa hiyo room. Si jamaa atazusha, jamaa akaanza kuzusha, hii ni ya nani? Hii ni ya nani? Akajua wazi tayari hapo anagongewa, unaona. Na unajua sisi wanaume ikifikia maswala hayo huwa kuna wengine emotional intelligence yao iko chini sana, hawezi wakajizuilia kwa ishu kama hizo, unaona. Vita vikaanza hapo, jamaa anauliza hii used condom ni ya nani? Demu yasema kulikuja best yake na chali yake kwa hiyo keja, wakaja wakafanya mambo yao, ndio wakasahau hiyo condom. Sasa hata ukiangalia hivyo I make sense. Huyo demu alikuwa anajaribu kujitoa tu, lakini it doesn't add up. Ati sasa imefikia mademu siku hizi wanapishana keja, mabeste zao waje wafanye mambo yao hapo kwa hizo keja. Hii syllabus inakimbizwa kweli kweli. So jamaa akazusha, vita vikaanza pale, pigana kalimana mangumi mangumi. Huyo demu hata ukimwangalia amebleed, amekatwa mdomo hapo, naona. So katika hiyo commotion, huyu jamaa akadungwa kisu naambiwa alidungwa kisu hapo, alimwagika damu nyingi sana mm. Alivyodungwa kisu yule demu akala kona, kamwacha jamaa hapo. Ah. So vitu kama hivyo ama story kama hizi ni za kuavoid kabisa. Kitu ya kwanza, usiwahi enda kejani kwa demu wako, hata kama umemwamini vipi, usiwahi kwenda. Hiyo ni death sentence. Between you and death is just a small gap. Ni gap ndogo sana ambayo imekutenganisha wewe na kifo. Tenda upatane na jamaa hapo ndani, hautakubali wewe vita, na ukiangalia labda huyo jamaa ndo analipa rent, wewe una get crash hiyo room. Kama ni demu wako unataka muenjoy, muite kejani kwako, pale utakuwa na freedom yote rather than kwenda kwa keja ya demu wako. Pale huwa unajirisk, you are risking your life. Kwa hivyo men, we can do better bana.
Hizi kesi zimezidi sana. Unaona? Jaribu mtu ujikomboe, tafuta keja yako, hata kama haiko organized vizuri, hiyo ni yako. Ajua unaambiwa mtu haoni aibu kutumia kitu chake. Unaona? So we can do better than this. Unaona? Nitawekea hiyo video muangalie at the end. Anyway, thanks for watching. Subscribe and like. Until next time, peace.
Huyu nyonyo inasemekana ameua mtu wake, lakini yeye anaongea tofauti. Hata unasema noma imekuwaje? Unaweza bonga? Noma imekuwaje? Ndio msee wako adedi.
Mimi sijafanya shit. Tu msee amekuja tu kwa nyumba akaanza kunivuruga, akaniambia nakupiga nikuue. Na kama sikuui leo wewe ndo na mimi ndo najimali.
Ongea sauti kidogo. Aya, mlikuwa mnapigana ama amekukujia kwako?
Amenikujia akaanza kunipiga. Juu amepata kuna beshte yangu alikuja kwa nyumba jana. So alikuwa na mtu wake. Sasa ndo akakuja akapata yes, unaelewa?
Beshte yako alikuwa kwako?
Jana.
Mwanaume ama mwanamke?
Mwanamke. Na chali yake.
Alikuwa kwako? Aya, alafu?
Alafu sasa waka nini akapata CD kwa nyumba.
Ehe.
Akasema ni mimi. In fact hata nilikuwa nimeambia caretaker niko na
Beshte yako ndo alipata CD.
Ah, huyu saizi ndo amepata.
Huyu mwanaume.
Sasa vile nimenini, kumbe ameniwekea ngori anakuja kunipiga. Akaniambia aje hizi CD zina ulikuwa unakulana na nani na CD? Nikamwambia si nilishakwambia. Hakuna venye nilikulana na mtu hapa na CD. Mimi in fact hata situmiangi CD, hivyo ndo nikamwambia. Si akanishika hivi, akanipiga maedi, akamwambia nakuua. Nakuua leo na nisipokumaliza leo mimi najimaliza.
So imefikaje yeye mwenyewe akakufa? Hiyo damu imwagika mingi.
Mimi sasa ndo nakwambia, mimi sasa sijui vile imehappen. Juu mimi nimetoka kwa nyumba nimemwacha amesimama kwa mlango na nikatoroka. Kama
Sasa inasemekana ulikuwa unapigana na yeye. Juu hata uko na damu.
Si ndio nakwambia, damu ni yenye alikuwa ananipiga.
Eh.
Unaona kwa mapua hata nini vile alikuwa ananipiga. Alikuwa ananipiga maedi na uso. Yeah.
So wewe umemwacha nje
Na nikatoroka.
ukatoroka ukaenda?
Nimetoroka kukuja huku chini juu mimi sasa ukinianza kuniambia like unaniua, what will I do? Si nitoroke. Yeah.
Ukarudi ukapata.
Hazikuwa stima, kulikuwa na giza.
Huyo jamaa anaitwa nani?
Tom Brian.
Ni mkabila gani?